Fanta, ugali na kila kitu na nini na vitu vingine, eti ndio Pasaka. Pasaka yetu ni Yesu. Wakorinto wa kwanza 5:7 inasema Pasaka yetu ni nani? Yesu. Alafu Wakolosai 2:16 na 17 inasema ya kwamba mtu asikuhukumu kwa kila jambo lolote, na asikuhukumu kwa sababu ya sikukuu, kwa sababu sikukuu zote zilikuwa kivuli. Haleluya!
Amina.
Na mwili wa ukweli ilikuwa ni nani? Yesu. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kifo cha Yesu ni kifo cha thamani kubwa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Nataka nizungumzie matokeo ya kifo cha Yesu. Amen.
Amen.
Matokeo ya kifo cha nani? Cha Yesu. Matokeo mazuri. Na sasa kama hakungekuwa kifo cha Yesu, mambo haya hatungeyapata. Jambo la kwanza, kwa sababu ya kifo cha Yesu, dhambi zote zimesamehewa. Hiyo ni jambo la kwanza. Amen.
Amina.
Dhambi zote zetu za dunia zimesamehewa. Katika Biblia kuna kanuni inayosema hivi: pasipo kumwangika damu hakuna msamaha wa nini?
Wa dhambi.
Na Biblia inasema pale tumesoma katika Waebrania ukianzia aya ya kwanza sura ya 10 inasema haiwezekani na hakuna jinsi, hakuna njia ili Mungu asamehe dhambi kwa sababu ya damu ya kondoo na wanyama wengine. Yaani kanuni ya kwanza ya Biblia ama ya Mungu, ya sheria za Mungu ni ya kwamba hakuna msamaha bila damu. Jambo la pili, na kila damu yoyote haiwezi kaondoa dhambi. Dhambi ya mtu haiwezi kaondoa nini? Na damu ya mtu haiwezi kaondoa dhambi. Haleluya.
Amen.
Ukijiua kwa ajili ya dhambi zako unajiletea nini? Laana. Kwanza damu ya mtu ni laana. Ambia mtu damu ya mtu ni laana.
Damu ya mtu ni laana.
Ukiua mtu unajiletea nini?
Laana.
Laana. Inaanza tu inanena hukumu. Hukumu, hukumu, hukumu. Ule mtu aliyeua hukumu, hukumu.
Amina.
Na yeye akauawe kama vile alimuua, ndivyo inasema damu ya mtu. Alafu damu za mbuzi hizi ambazo zinakula mashamba ya watu haziwezi zikaokoa watu. Mbuzi ni za kula brosheti. Hapo kuna brosheti. Ni nini hiyo? Kukula nyama tu. Lakini damu ya mbuzi haiwezi kaondoa nini? Dhambi zao. Hakuna damu nyingine inaweza ondoa nini? Dhambi. Na kanuni inasema nini? Inasema pasipo kumwangika damu hakuna msamaha wa nini?
Wa dhambi.
Ukimwambia mtu ninakusamehe, hatasamehewa kwa sababu wewe hauwezi kaondoa dhambi. Kanuni ya Biblia haijasema ya kwamba dhambi zitaondoka kwa sababu nimekuambia na kusamehe. Ila Biblia inasema utasamehewa kwa sababu ya damu iliyomwangika. Yaani msamaha tunaotoa kwa wandugu zetu na ule tunatakiwa toa ni msingi wa huo msamaha ni kwa sababu kuna damu iliyo
mwangika. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tujue ya kwamba pasipo kumwangika damu ya Yesu, dhambi zote hazingesamehewa. Dhambi zilizofanyika kuanzia wakati wa Adamu, wakati wa Musa, wakati wa Abrahamu, wakati wa Eliya, wakati wa nani, zote zimetundikwa mahali, zimerundikwa mahali, zikangoja damu ya nani?
Yesu.
Kabla Yesu kufa msalabani, hakuna dhambi iliyosamehewa. Bwana sifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma Warumi sura ya 3 mstari wa 15, Biblia inasema dhambi zilizofanywa kabla ya Yesu kufa zilingoja damu ya nani? Ya Yesu. Pasipo kumwagika damu ya Yesu hakuna msamaha wa dhambi. Mnaona umuhimu wa kifo cha Yesu?
Amina.
Dhambi za Musa zinangoja kifo cha nani?
Na Yesu.
Dhambi za Eliya zinangoja kifo cha nani? Dhambi za Danieli zinangoja kifo cha nani?
Na Yesu.
Za Ezekieli kifo cha nani? Za Yosefu kifo cha nani? Za Adamu, za Abeli, za Noa, zote zinangoja kifo cha nani?
Na Yesu.
Ndiyo maana Biblia inasema mimi ndiye njia na kweli. Hakuna mtu anaenda kwa Baba pasipo nani? Kwa sababu njia ya mbinguni ni kifo cha Yesu. Makofi kwa Yesu. Ambia jirani yako, mwambie njia ya mbinguni ni kifo cha Yesu.
Njia ya mbinguni ni kifo cha Yesu.
Bila kifo cha Yesu hakuna mbingu.
Bila kifo cha Yesu hakuna mbingu.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kifo cha Yesu kimeleta msamaha wa dhambi, na hakuna baraka inayozidi kusamehewa dhambi zako.
Amina.
Hata ukuwe na mali, hata uendelee, hata ukuwe mrefu mfupi, hata ukuwe mrembo ama handsome nini, lakini ukiwa na dhambi uko najisi. Lakini kwa sababu ya damu ya Yesu tumesamehewa dhambi.
Amina.
Bwana sifiwe sana. Haleluya. Pasaka ni msamaha wa dhambi kupitia kifo cha Yesu. Sio ugali, sio fanta, sio nyama, ni kifo cha Yesu. Na ndiyo maana Pasaka ya Wakristo wa kweli kweli ni kila siku, sio mwezi wa nne.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sio mwezi wa ngapi?
Wanne.
Ni Yesu. Basi Yesu ni mwezi wa nne. Bwana sifiwe. Makofi kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Yesu ni mwezi wa nne. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu sio mwezi wa nne. Yesu sio sherehe. Yesu ni Mungu aliyefanyika mwanadamu na akawa Mwokozi akatuokoa, na kazi aliyoifanya, huo ndiyo Pasaka yetu. Kumbe Pasaka yetu ni mtu, sio siku. Bwana asifiwe.
Amen.
Pasaka yetu sio nani? Sio siku, ni mtu, na huo mtu anaitwa Yesu. Bwana asifiwe. Na Yesu huyo amefanya kazi ya kuondoa dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kupitia kifo cha Yesu, Yesu ameshinda maadui wote. Na hii nitaweka mkazo. Yesu ameshinda nini?
Maadui wote.
Usome vizuri Waebrania 2:14, uangalie kupitia kifo jinsi Yesu amefanya shetani. Amemfanya bure. Sema bure.
Bure.
Zero.
Zero.
Sema zero.
Zero.
Mimi kitu kinachonishangaza sana mchungaji ni ya kwamba ni watu hawakubali kazi aliyoifanya. Mpaka sasa hivi kuna washirika na watu wengine wanahubiri nguvu za shetani kuliko kuhubiri ya kwamba shetani ameshindwa.
Amina.
Nguvu za shetani, nguvu za mapepo. Lakini hawajasoma hiyo andiko ya kusema ya kwamba shetani amefanyika kuwa nani? Zero. Wanainua kazi za shetani hata zenye hajafanya. Wamezifanya wenyewe, wanazitwika nani? Shetani. Hawajui shetani ameshindwa. Shetani amefanya nini? Si Biblia inasema hivi? Biblia inasema wakati mtamuona mwana wa mtu akiwa msalabani, shetani ata. Na Biblia inasema katika Yohana wa kwanza 3:9 inasema chenye kimemleta Yesu ni ili kumaliza kazi za shetani. Yesu hajaja. Yesu alikuja, hajakuja?
Alikuja.
Amemaliza kazi za shetani, hajazimaliza?
Alimaliza.
Sasa mnaogopa nini? Kumbe shetani ni watu. Kuna wakati unaambia mtoto, mtoto hapa kuna pusi, ni ile nini? Nyao. Ile anyamaza. Na mtoto ananyamaza, anajua kuna nini hapa. Sasa kuna watu wengine wanadanganya, shetani yuko pale atakunasa. Kumbe hayupo, ameshinda. Na wanakuwa na, ukiwa mtu muoga, ukienda usiku unaogopa hata na lijani. Lijani likikugusa, kwa sababu ya nini? Ya uoga. Hiyo uoga wa shetani inamfanya shetani akuwepo kila mahali, katika majani na katika shamba, na hayupo. Kama shetani yupo, basi yuko mahali pote. Kama yupo hajashindwa. Kama ameshindwa, ameinuka namna gani? Na Biblia inasema msiogope, kwa sababu yule yuko ndani mwenu ameshinda yule yuko nje. Mnatembea kama washindi. Haleluya.
Amina.
Je, mnatembea kama washindi?
Amen.
Kati ya shetani na Mungu, nani anafanya kazi nyingi sana duniani? Kweli? Mnaona ni Mungu ama ni shetani? Ni katika mawazo ambapo mnaona ni shetani, lakini ni Mungu anafanya kazi. Mungu yuko mahali pote, shetani yuko mahali pote. Mungu anaweza yote, shetani anaweza yote.
Hapana.
Mungu anajua yote, shetani anajua yote. Alafu shetani mmemkuza mkamweka kule, kwa sababu hatukubali kazi ya Yesu aliyofanya msalabani. Tumeifanya tu ugali na chakula ya kusherekea Pasaka, kusherekea siku mwezi wa 4. Tumeifanya siku kuu kuliko kujua Pasaka ni Yesu na kazi aliyoifanya. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amina.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kupitia kifo cha Yesu. Amen.
Amina.
Kupitia kifo cha Yesu kuna ushindi. Kuna nini? Kuna ushindi. Maadui wa Mungu wote wameshindwa. Alafu tukikubali Pasaka tunakubali ya kwamba, amen.
Amen.
Tunakubali ya kwamba Yesu ameshinda maadui. Ushindi ni wetu. Haleluya.
Amen.
Wamama ndio wameona ushindi wa kwanza. Wakati walienda kwa kaburi waliona Yesu amekufa. Na malaika akawaambia kwa nini? Haleluya.
Amen.
Kwa nini mnatafuta nani? Mtu mzima miongoni mwa wafu. Haleluya.
Amen.
Tumupe Bwana utukufu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna jambo ambalo linalo nibariki ni hiyo neno huo malaika aliwaambia wamama, kwa nini mnatafuta aliye hai miongoni mwa wafu? Mpaka sasa hivi kuna watu wanatafuta Yesu katika wafu.
Amefufuka. Kwa sababu wanahubiri mpaka sasa hivi Yesu amefufuka leo. Yesu hajafufuka leo.
Amina.
Alifufuka zamani.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Eti Yesu akufufukie. Afufuke, Yesu afufuke ndani mwangu, alifufuka duniani Yerusalemu.
Amen.
Bwana na miaka inapita. Haleluya. Kwa nini mnatafuta aliye hai miongoni mwa wafu? Kwa nini? Bwana aliye hai. Yesu ameshinda kifo. Yesu ameshinda mauti. Yesu ameshinda shetani. Yesu ameshinda mashetani yote. Demons zote zimeshindwa kwa sababu ya kifo cha Yesu na kufufuka kwake. Hiyo ndiyo Pasaka. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe. Bwana sifiwe.
Amen.
Yesu ni mshindi. Na kwa sababu alishinda, na sisi tuko zaidi ya washindaji. Biblia iseme, haijambia Mkristo tafuta ushindi. Hapana. Biblia haiseme hivyo. Biblia inasema tafuta ushindi. Enda kwa maombi utafuta ushindi. Pigana hii utafuta ushindi. Biblia inasema hivyo. Biblia inasema sisi ni zaidi ya washindi. Zaidi. Haijasema tutafute ushindi. Sisi ni zaidi. Kupitia nani? Yesu. Biblia inakusihi kuenenda katika ushindi uliopewa na nani? Na Yesu. Haikuambia tafuta ushindi kwa sababu ulishindwa. Baada ya kushindwa Yesu akaja akashinda kwa ajili yako. Endeni katika hiyo ushindi wa nani? Wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Wakristo wengi hawajijui sasa na hawajue kile kitu ambacho Yesu Kristo amefanya. Tungekuwa serious katika Ukristo wetu, tungekuwa serious, yaani tunamaanisha sana na tena sana. Kwa nini? Kwa sababu tunajua Yesu ameshinda. Amen.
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 Kwa hiyo kupitia kifo cha Yesu, Yesu ameshinda mauti, akashinda kifo, akashinda shetani, akashinda wadaimoni, akashinda maadui wote, wachawi wameshindwa. Biblia inasema wote wako wapi? Fanya hivi. Amen.
Amen.
Unajua kwenye shetani yupo? Fanya hivi. Haleluya.
Amen.
Usome Warumi 16:20. Inasema Mungu wa amani atamkanyaga shetani hivi karibuni, ambaye yuko wapi? Chini ya miguu yako. Angalia kwenye yuko shetani. Lakini wewe umemweka wapi? Hapa. Kuna watu wanasema shetani ni kama mwanaume. Nani alikuambia yuko hapa? Sema haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni Biblia inasema hivyo. Wewe unasema shetani anatembea pale akienda pale, lakini Biblia inasema yuko wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu sana.
Amen.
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 Hata utasahau kila kitu, usisahau shetani yuko wapi? Chini ya miguu yako. Amen.
Amen.
Hautakuwa na sababu ya kusema mnisamehe, shetani ameniweza, ni nini? Amekuweza, yuko wapi? Yuko hapa. Wewe ndio unamuinua. Lakini Mungu amemumaliza. Haleluya.
Amen.
Sisi ni zaidi ya washindi. Yesu ameshinda na sisi tunapaswa enenda katika hiyo ushindi. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya kifo cha Yesu tumesamehewa dhambi, Tumeletewa ushindi, tumekombolewa. Amen.
Amen.
Kuna ukombozi hata na kuponywa na magonjwa yamepona. Msingi wa kuombea magonjwa yote yapone ni kwa sababu ya kupigwa kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnajua kupigwa kwa Yesu ni dawa ya uponyaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu mwingine akipigwa ngumi tunampeleka wapi? Kwa mganga ama mpiga fimbo. Ili ile nani wanaita nini? Ile saini za kupigwa.
Alama.
Alama. Hizo alama za kupigwa zipone haraka. Lakini alama za kupigwa kwa Yesu ndio zinaponywa magonjwa yote. Kwa kupigwa kwake tume. Wewe ungesema Yesu asipigwe, kwa hiyo magonjwa yabaki yake. Asingepigwa hakuna kuponya nini? Magonjwa. Yaani kitu chote walichofanyia Yesu kilikuwa dawa na suluhisho ya shida zetu. Kwa kupigwa kwake tumefanya nini? Kwa kutundikwa kwake ametundika nini? Msalaba. Kwa kuuliwa kwake ameua nani? Shetani na watu wote. Asifiwe Yesu kwa sababu ya kifo chake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumesamehewa, tumefanywa wana, tumesafishwa, tumekuwa wenye haki. Tunavaa haki ya Mungu. Hivyo vyote viko katika maandiko. Haleluya.
Amen.
Yesu alikufa na alifufuka. Hiyo ndiyo Pasaka yetu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alikufa na akafufuka. Hiyo ndiyo Pasaka yetu. Na hiyo ndiyo Pasaka yetu kila siku. Juma ngapi? Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka ingine Jumapili. Mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12. Kuanzia wakati umemjua Yesu mpaka unakufa ni Pasaka tu. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo wewe ukianza kusherekea Pasaka ya siku, unasherekea kivuli, hausherekei Pasaka halisi. Kwa sababu Pasaka halisi ni nani? Yesu. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Yesu amekufa na akafufuka. Amen.
Amen.
Asingefufuka. Yesu asingefufuka, wahubiri wote wangekuwa waongo, kuanzia kwa mimi. Lakini sisi tuko wenye haki kwa sababu Yesu amefufuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani yetu iko sahihi kwa sababu Yesu amefufuka. Injili yetu iko sahihi kwa sababu Yesu amefufuka. Haleluya.
Amen.
Na tumaini letu ni kwa sababu Yesu amekufa na anafufuka. Asingekufa na afufuke, hakuna tumaini. Hakuna nini? Hakuna mbingu, hakuna kitu tungekuwa watu tu wa kuliliwa, ni kufa na kula na kunywa na kumaliza tu. Na lengo yetu ya maisha ni kwa sababu Yesu amekufa na kufufuka. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu akifa, kifo kinaambia maisha hauko kitu, uko zero. Amen.
Amina.
Lakini akifufuka, ufufuko unaambia kifo na wewe hauko kitu, uko zero na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu alikufa, ni kama wale ambao walikuwa maadui wa Yesu walikuwa wanasema, tushangilie amekufa, tushangilie amekufa.
Kumbe Yesu kifo chake kinafanya shetani kuwa bure. Alafu wakati Yesu alifufuka, maadui wake sasa walikosa mahali pa kwenda. Tuanze tufanye tudanganye hajafufuka. Tudanganye. Mpaka sasa hivi wanadanganya.
Ah, danganya.
Wanadanganya hajafufuka.
Hajafufuka.
Haleluya.
Amen.
Watu wote wale waadui wake wangejua Yesu atafufuka, hawangemuua. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walisema pengine hajakufa vizuri, acha tuweke na jiwe. Wakaweka jiwe hata na walinzi na wajeshi, lakini wakati alifufuka, kwa sababu kufufuka ni nguvu. Haleluya. Wote wakaanguka kifudifudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu amefufuka. Yesu yu hai. Haleluya.
Amen.
Mwokozi wetu amefufuka. Na kama amefufuka, jambo la muhimu, jambo linalotuhimiza ni ya kwamba nguvu zilizofufua Yesu kutoka wafu ziko ndani ya kila muamini, kila mshirika, sio mchungaji, sio mtume, kila anayeamini, nguvu zilizofufua Yesu katika wafu ziko ndani mwako, na kama hazipo ndani yako, hauko Mkristo, kwa sababu hizo nguvu ndizo zitakazokufufua wewe wakati utakufa. Amen.
Amen.
Hakuna Mkristo bila ufufuko. Hakuna Ukristo bila kufufuka kwa Yesu, na hakuna Mkristo bila kufufuka, kwa sababu kila Mkristo ni yule ambaye ndani mwake kuna nguvu za kufufuka, na nguvu zilizofufua Yesu zilimweka juu ya vitu vyote, juu ya sultani, juu ya mamlaka, juu ya wafalme na juu ya jina lolote. Yesu yuko pale juu ya kila kitu, na halafu na wewe uko ndani ya nani? Ya Yesu, hauko chini. Bwana sifiwe.
Amen.
Pasaka yetu ni nani?
Yes.
Mubarikiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kwamba mtumishi amesema yaliyo mengi zaidi